Zangu mengi hapa yamezungumzwa, lakini na mimi nimesema leo nije nikutana na nyinyi wenzangu. Nyinyi ndio mlionipa mimi heshima hii ya kuwa mwakilishi wenu, na mimi nina jukumu la msingi kabisa na jukumu la kikatiba la kuweza kuwatumikia, kwa sababu nilikuja kwenu kuwaomba dhamana hii. Lakini leo nimekuja kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini nimekuja kuwapa mrejesho vile vile wa bajeti kuu ambayo tumetoka kuipitisha siku sio nyingi kutoka hivi sasa. Lakini sambamba na hilo kuja kukumbushana mambo mawili matatu na kuweza kusikiliza kero zenu na ikiwezekana tuweze kuzipatia ufumbuzi. Lakini kabla sijaendelea, nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani. Tangu nikufahamu kama diwani wa kata hii, leo umezungumza maneno ya hisia kweli kweli. Wakati unazungumza nilikuwa na hisia nyingi sana katika maneno ambayo ulikuwa unayazungumza. Na wanamtawanya, mimi niwaombe sana, tunahitaji madiwani ambao wanaweza kututumikia. Malela anatosha. Na mimi naomba niwaambie kitu kimoja, ni bora mupoteze mbunge kulikoni kumpoteza diwani huyo. Jamani, mnanielewa? Hapo hamnielewi? Sawa. Basi mimi niwaombe, Malela anatosha. Kuwa na diwani ambaye anaishi na wananchi, kuwa na diwani ambaye anasikiliza kero za wananchi, kuwa na diwani ambaye yupo na wananchi wakati wote, ni msumbufu katika swala zima la mambo ya maendeleo. Hiyo ni bahati kubwa sana. Ametoka kuzungumza hapa baba yangu mzee Ngapo, naye amezungumza maneno ya hisia kweli kweli. Alikuwa akitupa historia kwamba yeye anaijua hii kata ya Mtawanya vizuri kwa sababu alishiriki katika kuweza kuigawa, na akatupa mifano ya madiwani waliopo. Mimi niwaombe sana tuendelee kushikamana ili sasa tuweze kuona ile Kibiti ya maendeleo ambayo tunaifikiria inakwenda kupatikanika. Tuendelee kumshika diwani, tuendelee kumuunga mkono diwani wetu. Diwani oye! Lakini tunaye mwenyekiti wetu wa kitongoji, naye ameyazungumza maneno ya hisia kweli kweli. Ni mwenyekiti ambaye kitongoji chake kipo katika mikono yake, kwa sababu yote anayajua katika kichwa, na hawa ndio viongozi tunaowahitaji. Mimi niwaombe sana tuendelee kuwapa ushirikiano, na sio kuwapa ushirikiano tu, tuwachague ili waendelee kututumikia. Baba zangu na mama zangu, hapa kuna kero zimeelezwa nyingi tu, na mimi kabla sijaanza kuzungumza au kuhutubia, nilikuwa naomba kwanza tuziguse hizi kero. Mama zangu wamekuja hapa kuzungumza, nao wamezungumza kwa njia tofauti. Wamekuja kuzungumza kwa njia ya mashairi kwamba sisi tuna kero ya shule. Lakini si hilo tu, wamekuja vijana hapa vile vile, nao wamekuja kuimba, wamekuja kuleta ujumbe wao vile vile. Wamekuja kutoa ujumbe wa pongezi, lakini vile vile wamekuja kutupa ujumbe jinsi gani wanavyokuwa wanaguswa na maeneo yetu haya kuhusiana na matatizo ambayo yapo katika maeneo yetu. Baba zangu, nikianza na swala la babangu hapa kuhusiana na swala zima la sisi tuwe na mkoa wetu, kwamba tuwe na Rufiji, tuwe na Kibiti, tuwe na Mkuranga, tuwe na Mafia. Wazee wangu, hii ni pointi ya msingi sana, lakini naomba niwaambie, Mheshimiwa Rais anachojaribu kukifanya hivi sasa, ile mikoa iliyopo ni kuendelea kuimarisha katika huduma za jamii kwenye masuala mazima ya mambo ya afya, mambo ya elimu na vitu vingine. Na hizi ndoto ndoto hizi ambazo wazee mlizokuwa mnazo, kama alivyokuja kusimama babangu hapa, anasema yeye ni mmoja katika hao wazee wanaangalia kule kwamba nyinyi vijana msio na wasiwasi, mtarudi. Tayari Katika wilaya zetu hizi nne, wilaya moja tumepeleka shule ya mkoa hapa Rufiji. Tuna shule ya mkoa ya wasichana iko pale. Kwa hiyo dua zenu ni za msingi sana, tuweze kuona ni jinsi gani tunaenda kufikia huko. Lakini kwa hivi sasa Mheshimiwa Rais wakati ameshika kijiti hiki, lengo kubwa analoendelea kulifanya wote mnajua, Mheshimiwa Rais ameichukua nchi ikiwa katika hali ngumu sana. Kuna miradi mingi sana ya kimkakati ambayo inaendelea na miradi hiyo inahitaji fedha, si ndio? Na masuala mazima ya kiutawala, ili tuweze kuwa na wilaya, ili tuweze kuwa na mkoa, ili sasa hivi vitongoji vyetu viweze kurasimishwa, mamlaka yetu ya mji mdogo, tunahitaji swala zima la nini? La fedha. Mimi niwaombe tuwe wavumilivu. Mheshimiwa Rais ni msikivu sana, hili mimi nimelibeba kama mwakilishi wenu na tutakwenda kulisemea huko. Lakini kwa wakati huu wa sasa hivi naomba sana tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Azma yake ni kuweza kuhakikisha anakwenda kukamilisha miradi hii mikubwa mikubwa, lakini vile vile katika hizi wilaya zilizopo, mikoa iliyopo, anaenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kudumisha mawilaya na mikoa hayo katika swala zima la mambo ya maendeleo, katika sekta nzima ya afya, sekta nzima ya elimu, miundombinu ya barabara, katika sekta ya maji na mambo mengine. Lakini hili mimi nimelichukua. Wazee wangu, wakati nimekuja hapa nilimuuliza mwenyekiti wangu mamangu Nyamkumbalo, hivi kweli hakuna njia nyingine mpaka tupite huku? Akaniambia tungepita kule tungefika mapema. Kumbe na yeye alikuwa ananiambia kiakili akili kwamba uende huko huko ukasikie kilio. Maana nimekuja naye gari moja, na yeye ndo alikuwa ananiambia tungepita kule Kinyanya tungefika mapema karibu kweli. Mimi nashangaa kwa nini tumepita huku? Kumbe kiakili ananiambia twende ukasikie mwenyewe wananchi wako wanavyopata tabu. Na mimi nilipokuja hapa, kitu cha kwanza nilichokifanya niliongea na meneja wa TARURA. Nikamwambia meneja, tunahitaji makaravati mawili ili sasa tuweze kupita vizuri, watu waweze kupata urahisi. Meneja ameniambia, mbunge, nimekuelewa, hilo nimelichukua na kwenda kulifanyia kazi, na jioni ya leo atanipa mrejesho, kama sio leo kesho atanipa mrejesho kipi walichoweza kutafakari yeye na meneja wa mkoa, ili sasa kuweza kuona tunakwenda kupata makaravati mawili na barabara ile iweze kupitika. Baba zangu, tuzungumza swala zima la mambo ya maji. Ni kweli tuliwaleta marafiki zetu wageni, wale wapo. Mwenyekiti wa kitongoji ametoka kuongea hapa kwamba tunahitaji tupate visima vingine viwili ama vitatu. Mimi niseme tu hilo tunakwenda kulikamilisha. Cha msingi, kaeni kitako, museme wapi tunakwenda kuchimba visima hivyo. Hawa watu mimi nimewatoa kutoka Canada. Wakati nikiwa katibu tawala wa wilaya niliwaandikia wale, wakaja kule kwa Makonde wakawa wanachimba visima. Mimi wakati naondoka kule walichimba visima takriban 450. Nilipopata ubunge, yule mbunge wa kule nikamwambia baba, naomba tuvumiliane. Hawa sasa inabidi mimi niwachukue niende nao Kibiti. Kwa hiyo wako hapa wanaendelea kuchimba visima. Mpaka hivi sasa wameshachimba visima takriban vinakaribia 100 na wanaendelea kuchimba visima maeneo tofauti. Kwa hiyo kaeni katika kikao kile cha ODC, Mheshimiwa Diwani, muweze kusema wapi na wapi tuweze kwenda kuongeza huduma ya visima hivyo.